Katika hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, ala inna ad-dunya mal'una mal'unun man fiha illa dhikra Allah ta'ala wa ma wala wa 'aliman wa muta'alliman. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa fi ba'd an-nusakh hadithun hasanun gharib. هذا حديث مختلف فيه عند أهل العلم المحدثين والحفاظ، لكن الذي عليه أكثر العلماء علماء الحديث على أن هذا الحديث حسن ولله الحمد. هذا الحديث حسن، نعم، وإن كان هناك بعض أهل العلم من ضعفه لكنه حسن إن شاء الله. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ala inna dunya mal'una, enyi Waislam, kaeni mkijua ya kwamba hii dunia mal'unatun, Kiswahili ni imelaaniwa, lakini haikusudiwi ile laana katika sheria tunayojua sisi, ili tusije tukafahamu zetu zikaenda mbele tukaanza kujiuliza kwa maana kwamba kwa hivyo sisi twaishi juu ya kiumbe kilicholaaniwa. La, maana ya laana hapa kilugha, maana al-la'n huwa al-bu'd wa tark. Hiyo ndio maana ya la'n katika lugha. Kilugha la'n maana yake ni at-tard wal-bu'd wa tark. Kwa hiyo maana ya ibara hii ni kuwa hii dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo au kitu ambacho kiko mbali sana. Linganisha haya maneno na maneno ambayo sasa hivi tumeyataja ya kwamba dunia mbele ya Allah azza wa jalla haina thamani. Kwa ibara nyingine, dunia hii ambayo haina thamani mbele ya Allah azza wa jalla ni kitu ambacho kiko mbali sana na Allah subhanahu. Iko mbali katika daraja, katika uzani, katika cheo na katika misingi ya yale mambo ambayo yanatakiwa kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ipo mbali. Ipo mbali kutokamana na yale yaliyomo katika dunia. Yale yote yaliyomo katika dunia yako mbali na Allah azza wa jalla. Zile starehe zote ziko mbali na Allah azza wa jalla. Zuyina linnas hubbu ash-shahawat, shahwa za wanadamu juu ya wanawake, shahwa za waja juu ya watoto, shahwa zetu juu ya mali, shahwa zetu juu ya mashamba, shahwa zetu juu ya kadhaa. Haya yote yako mbali sana na Allah azza wa jalla. Baida anillah tabaraka wa taala, mbali mno na Allah azza wa jalla. Mal'unun ma fiha, yote yaliyomo katika dunia yapo mbali na Allah azza wa jalla, isipokuwa vitu hivi vinne. Haya mambo manne ndio mambo ambayo yapo karibu na Allah azza wa jalla na mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia. Jambo la kwanza, illa dhikra Allah, dhikri ya Allah azza subhanahu wa ta'ala, utajo wa Allah azza wa jalla kwa maana yake yote. Utajo wa Allah azza wa jalla ndani yake kunaingia Qur'an, ndio utajo mkubwa zaidi wa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Ndani yake kunaingia al-adhkar wa dua, huo ni utajo wa Allah subhanahu jalla jalaluhu. Utajo wa Allah subhanahu kadhalika kunaingia ndani yake as-salah, na tukitaja sala tumetaja kadhalika ibada zingine zote zilizobakia. Allah azza wa jalla yaqul, Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah inma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al'adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah. Dhikrullah fil ayatayn as-salah. Ndio maana ikawa ma'tuf bisala an dhikrillah wa 'ani salah. Baadhi ulama wanasema hadha atfu al-'am al-khas 'ala al-'am, wa dhikrullah kadhalika min as-salah, wa dhikrullah katika sura ambayo sasa hivi tumesoma ya Munafiqun kadhalika jaa bi maana as-salah. Kwa hiyo hii yote ni dhikrullah subhana kwa maana ya ibara hii, isipokuwa ibada za Allah subhanahu wa ta'ala, hizi ndizo ambazo zipo karibu. Na kadhalika wama wala, na yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda katika mambo ya ibadat na mambo ya taat yapo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aliman, na msomi mwanachuoni, mjuzi aliyepewa ilmu na Allah azza wa jalla, huyo kadhalika pia naye yupo karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii dunia miongoni mwa mambo anayoyaridhia Allah azza wa jalla na anayoyapenda na mambo yaliyo karibu na Allah subhanahu, al-alim. Na alim aliyekusudiwa hapa huwa alladhi yuallimu an-nasa ma yanfa'uhum fi dinihim wa fi ukhrahum, ni yule anayewafundisha watu yale yanayowafaa katika dini na katika akhira. Kila mwalimu anayefundisha khairi ana khairi ambayo anaipata kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kuna namna yake ambayo Allah azza wa jalla atamlipa kwa khairi yake anayoifundisha. Ayu naw'i min alkhair kan dhalika alkhair, khairi yoyote ile itakayokuwa. Lakin alladhi yuallimu an-nas amra dinihim walladhi yuallimu an-nas ma yata'allaqu bi umuri akhiratihim wa bima yanfa'uhum fi al-ukhra, hadha huwa al-alim al-maqsud huna. Si alim yote, laysa ay alim, alim alladhi yuallimu an-nas al-khair fi ad-din. Huyo pia naye ataridhiwa na yuko karibu sana na Allah azza wa jalla. Ma al-hikma fi dhalika ikhwani? Hikma katika hiyo ni kuwa huyu alim ni sababu kubwa ya kumfungamanisha huyu mutaallim anayetajwa mbele na kuwa karibu na Allah azza wa jalla, ili atoke katika duara la wale walio mbali na Allah azza wa jalla katika dunia hii. Kwa ibara nyingine ya kilugha, waliolaaniwa.